Letu leo tunakwenda kujifunza linalosema umechagua fungu jema kuwa Mkristo. Hebu tuanze tusome andiko hili kidogo, waraka wa Waebrania, kwa sababu hii haikuandikwa nani haikuthibitishwa nani aliandika nani waraka huu. Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kichwa cha somo kinasema umejichagulia fungu jema kuwa Mkristo. Sababu ambazo mimi nafika kusema kwamba umechagua fungu jema ni kwamba wamekuwepo watu wakibeza neno la Mungu, wakibeza Biblia, wanadai kwamba Biblia imeandikwa na watu tu, si mara imetiwa mikono, mara ni watu wameweka maneno yao. Tena wengine wanafika mahali wanathubutu kusema Biblia hii kwa ushahidi kabisa imetiwa mikono. Na zaidi sana wanakwenda kuiangalia Injili ya Luka, kwa kuwa Luka pale amesema maneno ya kawaida kabisa, lakini baadaye tutaona sababu kwa nini alisema hivi. Alisema kwa sababu watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari hizi, nami nimejitafutia usahihi wa mambo hayo ili kukwambia, kukuambia Teofilo mtukufu, ujue habari hizi na mambo yote uhakika ule uliokuja. Kwa sababu Paulo alijua kabisa kwamba Teofilo ambaye ni kiongozi kule Ugiriki, yeye ni msomi bwana, ni mnostiki huyo. Msomi huwezi kumwendea hivi hivi, lakini wasomi huwahubiri wasomi, au wasomi hufikisha habari njema na wasomi wenyewe, kwa sababu kama sio msomi kujua maswali utakimbia. Lakini mtumishi wa Mungu Luka alikuwa msomi, daktari. Sasa aliongea maneno yale, tutaona baadaye sababu kwa nini aliongea maneno yale. Lakini kwa kifupi nasema umechagua fungu jema kuwa Mkristo, nikiwa na maana kwamba hakikisha wewe kama umeamua kuwa Mkristo, hebu usiwe Mkristo kwa sababu baba yako ni Mkristo, usiwe Mkristo kwa sababu mama yako ni Mkristo, lakini uwe mwenyewe uwe mwenyewe na sababu ya kukufanya uwe Mkristo, kwa sababu hakuna atakayebeba mzigo mwingine, hakuna atakayebeba dhambi mwingine. Lakini kama umezaliwa ni Mkristo, umefanya vizuri. Lakini sasa wewe dig, tafuta, simama kwa miguu yako miwili ya imani. Mzee wetu mmoja alikuwa akisema, mpaka nakumbuka sasa hivi, mzee Moses Kulora anasema simama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Mungu amweke pema kweli mtumishi wa Mungu yule. Anasema simama kwa miguu miwili ya imani. Kila Mkristo bila kujali ni mtoto, ni mkubwa, ni mzee, anatakiwa asimame kwa miguu yake miwili ya imani. Pamoja na kukupongeza kwamba umefanya vizuri, sikiliza nikuambie kidogo. Kila siku unapofundishwa neno la Mungu, hakikisha unakaa kama mwanafunzi. Kila siku unapofika mahali neno la Mungu linafundishwa, hebu kaa kama mwanafunzi. Utakapokaa kama mwanafunzi, basi utakuwa na kitu cha kuchukua. Ndugu zangu, lakini jingine linalosababisha nithibitishe kwamba mmechagua fungu jema, hiyo Biblia wanaoibeza wanaibeza wasioijua, lakini wanaojua hawezi kubeza Biblia, neno la Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu Musa anatoka Misri akiwa na Israeli wale, alipoambiwa panda juu ya mlima Sinai, akapanda, akapewa amri 10 zile. Yaliyotokea sina haja ya kurudia rudia jinsi alivyopata hasira, akavunja, kaambiwa chonge mbao. Kitu ambacho nakukumbusha ni kwamba pamoja na kupewa amri 10, lakini alielekezwa au aliambiwa kwamba hakikisha unajenga hema ya kukutania ya jangwani, watu wale wapate mahali pa kuabudia. Na hiyo hema ya kukutania walipokuwa wakitaka kusafiri, waliifunga funga, wakaikunja vizuri, wakaondoka nayo, wakafanya safari. Na walikuwa wanashughulikia, walikuwa ni wana wa Lawi, nyumba ya Lawi tu ndio ilihusika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaelekezwa ajenge hema ya kukutania ambayo ilikuwa na sehemu tatu. Ilikuwa na sehemu inajulikana kama ua, ambao watu wengi wanakaa pale wakati wa ibada, lakini kuna sehemu nyingine inaitwa patakatifu ambapo makuhani wanakaa pale, lakini kulikuwa na sehemu ya kuhani mkuu ambayo inaitwa patakatifu pa patakatifu. Lakini pamoja na hivyo, ninachofurahishwa mimi ni kwamba kumbe Mungu aliwaelekeza Musa na Haruni kwamba kila upande, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kunapaswa kuwa na bendera. Ndani ya Biblia imetajwa kama beramu. Beramu ni bendera, nacho ni Kiswahili vile vile. Na kila bendera ilikuwa na picha. Kuna bendera ilikuwa mashariki ilikuwa na picha ya simba, nyingine ilikuwa na picha ya ndama, nyingine ilikuwa na picha ya mwanadamu, na nyingine ilikuwa na picha ya tai. Na hizi zote ziliainisha kuonyesha habari za Agano Jipya, yani Injili nne. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mtu anayefikiria kwamba Biblia ni kitabu cha kawaida kawaida, huyu atakuwa amesahau, kwa sababu ndani ya kitabu cha Injili ya Luka ndipo tunakuta hayo maneno yanayomtaja Yesu kama mwana wa Adamu. Na alimtaja kuwa mwana wa Adamu kwa sababu alijua anampelekea taarifa Teofilo, ambaye ni mfalme kule, ambaye ni msomi, ambaye alishapata habari za huyo Yesu, lakini hakuzikubali. Unajua, tunapokwenda kuhubiri Injili, Roho Mtakatifu anatusaidia tuwafikie vipi watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimuelekeza jinsi ya kufanya. Alimuelekeza, hebu mhadithie huyu mtu kwamba huyu ni mwana wa Adamu. Na neno hilo mwana wa Adamu akaliandika mara nyingi sana ndani ya Biblia. Wapendwa, amelisema mwana wa Adamu bila kuelewa, hakujua ni kwa sababu gani, lakini kumbe Roho Mtakatifu alishajua kwamba mwana wa Adamu ni Yesu. Na Yesu mwenyewe alipokuja anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Amejitaja kama mwana wa Adamu, sio kwamba alimuelekeza yeye aandike habari ya mwana wa Adamu, lakini yeye mwenyewe Yesu amejitaja kama mwana wa Adamu. Tena sio sehemu moja, sehemu nyingi tu tukiangalia itifaki tunaweza kuona. Sasa anapoanza na maneno yale, kwa sababu watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu. Hebu labda tuendelee kidogo, tutaangalia hayo mambo baadaye. Hebu nikwambie kidogo kuhusu bendera zile. Kuhusu zile bendera ni kwamba bendera iliyokuwa mashariki ndiyo bendera ina picha ya simba. Na kama ni picha ya simba, basi hiyo inazungumzia habari ya Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ndani ya kitabu Injili ya Mathayo ndiyo imetaja habari za kuzaliwa kwake. Na tangu zamani wafalme walitajwa kwa vishindo vikubwa habari za kuzaliwa kwake. Na Yesu Kristo amezaliwa kwa kishindo kikubwa, anatangazwa kwa kishindo kikubwa mpaka Herode akatetemeka, mpaka Herode akahangaika. Ina maana kulikuwa na kishindo. Na ndio maana Yesu ametajwa kama simba wa kabila la Yuda, kwa sababu chini ya bendera ile ya simba ndipo familia yake Yuda na wenzake walilala pale. Makabila matatu walilala chini ya bendera ile. Ndio maana anaitwa simba wa kabila la Yuda. Wewe utamsikia anatajwa kama simba, utafikiri nini? Lakini ni simba wa kabila la Yuda kwa sababu alala chini ya bendera ya simba. Yeye ametofautiana na simba ngurumaye. Simba ngurumaye ni shetani, maanake kazi yake ni kuleta vitisho, lakini naye ni baba wa uongo. Shetani baba wa uongo. Ina maana yeye ni simba angurumaye. Oh, haleluya. Ndio maana nimeandika katika kitabu changu nilichokiandika cha unabii wa siku za mwisho cha Ufunuo Yohana, nimeweka picha ya simba wawili. Kuna simba hapa, kuna simba ngurumaye ambaye ni kwa mfano wa shetani, lakini pia kuna simba wa kabila la Yuda ambaye ametulia tu. Hawa simba wawili habari zao zinapatikana katika Biblia, lakini ni kuonyesha jinsi gani simba wa Yuda alivyo tofauti na simba wa kabila la Yuda. Ni watu wengi wamekuwa wanamtaja kama simba wa Yuda, lakini hawaelewi. Nafikiri leo hii umepokea. Haleluya. Ndugu zangu, bendera nyingine ilikuwa na picha ya ndama. Picha ya ndama kwenye bendera hiyo ilikuwa inatabiri habari za Injili ya Marko. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, unaweza kuona mpango wa Mungu ulivyo wa ajabu sana. Hizi Injili nne, Injili mbili zimeandikwa na mitume wa Bwana Yesu, lakini mbili zimeandikwa na watu ambao hawakuwa mitume wa Bwana Yesu. Angalieni Mungu alivyo na mpango wake. Mathayo mtume, Yohana mtume. Luka hakuwa miongoni mwa wale thenashara, lakini hata Marko hakuwa miongoni mwa wale thenashara. Luka tunakuta ni daktari Mgiriki ambaye baada ya kuokolewa akapata shauku na msukumo, Bwana akamuhimiza mpaka aache kazi yake, lakini afuatane na Paulo. Watu wasioelewa wanadai kwamba Paulo alimuomba ili afuatane naye kwa sababu Paulo alikuwa na udhaifu, ili awe akimtibu njiani. Si kweli, lakini yeye alisikia kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini hata hivyo Marko naye, Marko huyu alikuwa anaitwa Yohana Marko. Alikuwa na majina mawili. Aliitwa Yohana kwa sababu mama yake alikuwa ni Mwebrania wa Waebrania, lakini huyu Marko aliitwa Marko kwa sababu kwa Kigiriki aliitwa Markus. Kwa hiyo aliitwa Markus kwa sababu baba yake alikuwa Mgiriki. Kwa hiyo Yohana Marko yeye hakuwa miongoni mwa wale thenashara, lakini ni mtoto wa mama yule muombaji ambaye nyumbani kwake alifanyika maombi kwa ajili ya kumwokoa Petro ambaye alikuwa anakwenda kutaka kuuawa na Herode, wakati Yakobo mkubwa ameshauawa. Wakamkamata tena Petro. Kanisa likasema hapana, lazima tutaomba.
Wakaomba maombi mazito wakimtetea. Ndipo pale alipofunguliwa kwa muujiza wa ajabu, watu wanashukia anagonga mlangoni. Kijakazi mmoja akasema Petro yuko mlangoni, wakamuona mjinga. Lakini tunaacha habari hiyo. Kwa hiyo bendera nyingine ilikuwa na picha ya mwanadamu. Fikiria sasa. Ina maana wakati ule ule wa Musa, zamani zile, Yesu hajazaliwa, Luka hajazaliwa, miaka ile mingi iliyopita, bendera inainuliwa juu, ina mwanadamu. Na tazama, anakuja kuingia Luka daktari yule, anamtaja Yesu kama mwanadamu. Wapendwa, mmechagua fungu zuri kwa jema kabisa au zuri kwa Wakristo, kwa sababu lina vitabu vya uhakika. Vitabu vimeandaliwa miaka dahari kabla wala hata walioandika hawajawepo, na wanakuja wanaandika vitu ambavyo hawajui kwa nini wanaviandika, lakini ahadi ya Mungu lazima itimie. Basi Luka ndio maana amemtaja Yesu kama mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Tunaona bendera nyingine ilikuwa ina picha ya tai. Bendera hii inapokuwa na picha ya tai, maana yake nini? Tai ni ndege ambaye ana tabia ya kuruka juu sana, lakini anaona sana chini. Na mara anapoona kitu chini, anaweza kushuka kuja kuchukua chakula chake pale, naye akaondoka kurudi juu. Lakini Injili ya Yohana inatajwa kama tai kwa sababu hiyo kwamba Yesu Kristo yeye ni wa juu. Kwanza Yesu Kristo alitoka juu akaja chini, halafu akarudi juu. Lakini sio hivyo tu, huko mbele baadaye atakuja, atatoka juu, atakuja kulichukua kanisa, halafu atarudi juu. Kristo Yesu ni wa juu, alitoka juu akaja chini akarudi juu. Lakini sisi tumetoka chini, tuko hapa, lakini baadaye tutarudi chini. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tai ni ndege ambayo imefananishwa sana na Yesu Kristo, kwa sababu hata historia ya tai ni ndege wa ajabu sana. Kwa sababu nilipofanya utafiti niligundua kwamba tai ni ndege anaweza kuishi hata miaka 60, lakini akiishi kwa miaka hiyo 60, akifika miaka 30 kweli amezeeka. Anazeeka, ananyonyoka manyoya na kuwa hana nguvu kabisa, uwezo wa kupaa, mdomo wake unakuwa butu, lakini hutafuta sehemu yenye mawe mengi ili kuende pale akae. Anakaa zaidi ya mwaka, kama mwaka na nusu hivi, anajipiga piga kwenye yale mawe mpaka manyoya yote yanatoka, piga domo lake lile mpaka baadaye linaota domo taratibu taratibu, na manyoya yanafutuka upya. Yakishafutuka upya anakuwa kama kijana, anaweza akaruka tena kama vile alivyokuwa anaruka zamani. Wapendwa, mimi nimemfananisha tai na Wakristo tunavyopaswa kuwa. Mwanadamu anapoingia katika dhambi na kufanya makosa na kuanguka kiroho, wapendwa, kuanguka na kuinuka ndilo jambo linalompasa Mkristo. Kama umeyumba, umeanguka, hebu tubu, tubu, uanze vipya. Toba ni kwa mfano wa tai aliyoamua kwenda kujitesa na wewe unatakiwa uamue kusacrifice maisha yako na kuacha uovu na kutubu na kujikabidhi kwa Bwana Yesu ili ufanywe upya kama tai ambaye alikuwa mzee sasa amekuwa kijana. Haleluya. Wapendwa, lakini sehemu nyingine tumeona katika kitabu cha Hesabu jinsi Israeli walivyosafirishwa kutoka Misri kama kwenye mbawa za tai, yaani wakiwa chini ya usalama. Ndugu zangu, Mungu wetu ana njia nyingi sana za kutufundisha. Hata kupitia tai tunajifunza. Ndugu zangu, hizo bendera zilikuwepo zamani kabla Yesu hajawepo, wala hao waandishi wa hizo injili hawajawepo, lakini kumbe walitabiri habari za hizo injili. Na ukitaka habari zake zaidi utaangalia katika kitabu cha Hesabu sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 34. Pale zimetajwa habari za bendera. Bwana akanena na Musa na Haruni ya kwamba wana wa Israeli watapanga kila mtu penye bendera au beramu yake mwenyewe na alama ya nyumba za baba zao kuikabili hema ya kukutania, ndiko watakapopanga kwa kuizunguka hema pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila bendera ilikuwa na alama. Kwa hiyo ukiangalia katika Hesabu unapata hizo habari. Lakini hata katika Ezekieli ukiangalia sura ile ya kwanza na pili unapata habari za picha za viumbe ambavyo vilionekana, ambavyo vinatabiri habari za Injili nne. Kwa hiyo kama mwana wa Adamu alitabiriwa mapema katika Agano la Kale, kwa nini umlaumu nani Luka kuanza kumtaja Yesu kama mwana wa Adamu? Na kwa nini umlaumu kutafuta mbinu ya kumfundisha maneno ya uzima yule Mgiriki? Ndugu zangu, hebu nimekuandalia habari kidogo hapa ili angalau uijue Injili ya Luka. Injili ya Luka imemtaja Yesu kama mwana wa Adamu. Mwandishi wa Injili alianza kwa maneno ya kawaida kabisa, tena ya kibinadamu. Alikuwa daktari msomi wa Kigiriki, lakini maneno aliyosema, kuanzia leo asitokee mtu kukubabaisha na kukuonyesha kwamba Biblia yetu ni kitabu kilichotiwa mikono ya wanadamu Kwa sababu ya maneno aliyoanza kuyasema Luka. Luka alisema hivi, mstari wa kwanza naanza kusoma. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa wengi wamejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Ina maana alikuwa ameshafundishwa habari za Kristo, lakini atazijuaje habari za Kristo? Anatakiwa apelekee sasa kwa usahihi. Kwa usahihi, ukimpelekea ukamwambia Yesu ni Mungu, asingepokea. Roho Mtakatifu amemwelekeza jinsi ya, akamwambia mwana wa Adamu, huyu ni mwana wa Adamu, na matendo yake makuu yametajwa. Lakini kumbe tukifuatilia tunakuta kwamba aliyeokoka huko kwa Wanostiki au Wagiriki sio Teofilo tu, na Wagiriki wengi waliokoka. Haleluya. Huwezi kumwelekeza Roho Mtakatifu jinsi gani ya kufikisha ujumbe. Alitafuta jinsi ya kufikisha ujumbe na akaufikisha kweli. Kwa hiyo nilipomsikia mtumishi mmoja anasema, unajua tena mchungaji mtu mkubwa kabisa, unajua bwana, Injili ya Luka bwana ameweka maneno yake tu, maneno ya kibinadamu ya kwake tu. Wala neno la Mungu mle halimo, ni maneno yake tu. Lakini niliumia sana mpaka nikafika mahali nikamtafuta namba yake, nikamtumia message kwamba bwana, hata kama una cheo kikubwa namna gani, lakini kuhusu habari ya ufafanuzi wa neno la Mungu, kama jambo huna uhakika nalo, basi uliza, na namba yangu ni hiyo, hebu uliza tusaidiane. Hakunipigia simu wala hakutaka kujua. Lakini nashukuru Mungu alinitimiza wajibu wangu, na ndio hiyo ndio kazi ambayo tunatakiwa kuifanya, kutia mikono. Ni maneno ambayo ameyatumia kwa kutafuta jinsi gani aweze kumpata. Lakini pointi kubwa ni kwamba tayari Mungu alishamwelekeza jinsi gani amkabili na kufikisha ujumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Injili hii iliandikwa na Daktari Luka, ikiwa ni mpango kamili wa Mungu. Luka alikuwa daktari wa kibinadamu, aliishi kipindi kile cha Paulo, akaitwa na Bwana kwa ajili ya huduma. Ni kweli aliitwa na Bwana, lakini yeye hakuitwa na Paulo. Alijifunza na kujua habari zote za Bwana Yesu, kuzaliwa kwake, kazi zake, hata kufufuka kwake. Pia alikutana na baadhi ya mitume walioishi sana pale Yerusalemu pamoja na Nazareti, na watu wote walioona mambo yote waliweza kumsimulia vizuri, akaelewa. Ndio maana akapata nguvu na uwezo wa kuweza kumwandikia yule kiongozi wa nchi yake Teofilo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nafikiri kwa hapa inatosha tu kwamba umeelewa Injili ya Luka, kwamba aliandika ni nani na kwa nini aliandika kwa maneno ya kawaida, na kwa nini anasema Yesu ni mwana wa Adamu, na kwamba ilianza zamani, hakuanza yeye. Wapendwa, yako mambo mengi ya kujikumbusha, na tutaendelea kuambiana. Asanteni sana, karibuni tena.